Hivyo basi kupitia ibara 22J Chama cha Mapinduzi kimeelekeza serikali kuondoa urasimu na dosari zinazosababisha ucheleweshaji wa utoaji wa mizigo bandarini na kuongezeka kwa gharama zisizokuwa za lazima kwa wawekezaji na wafanyabiashara. Pia kupitia ibara 27A ya CCM ya ilani ya Chama cha Mapinduzi imeielekeza serikali kuimarisha miundombinu ya bandari na shughuli nyingine za lojistiki na uchukuzi ili taifa letu liwe kitovu cha shughuli hizi. Hivyo basi kinachofanyika ni utekelezaji wa ilani ya CCM na sio vinginevyo. Ndugu waandishi wa habari, Katiba ya Jamhuri wa Tanzania mwaka 1977 ibara ya 18A na nukuu, kila mtu anao uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake. Hivyo sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana tumeheshimu maoni ambayo yametolewa na wadau mbalimbali kuhusu azimio hili ambalo limeridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 63E ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, ni kweli kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeingia mkataba wa mashirikiano na serikali ya Dubai na kuanzisha ushirikiano wa kuboresha, kuendesha na kuendeleza maeneo ya bandari nchini. Mkataba huo unaanzisha mashirikiano umekusudia kuleta tija na ufanisi wa bandari, suala ambalo limekuwa changamoto kubwa kwa serikali katika kufikia malengo ya kiuchumi na kijamii. Majadiliano na maandalizi ya mkataba huo yamefanywa na timu ya wataalamu wa Tanzania ambao wana uzoefu mkubwa katika masuala ya mikataba ya kimataifa, na kabla ya kusainiwa ulizingatia taratibu zote za nchi yetu ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, ushirikiano ulioanzishwa pamoja na mambo mengine unajikita kwenye kuboresha uendeshaji wa shughuli za bandari nchini kwa kuongeza tija na ufanisi, kusimika mifumo ya kisasa ya TEHAMA na kuwajengea uwezo kupitia mafunzo wa Tanzania katika uendeshaji wa shughuli za bandari. Itakumbukwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan mara kadhaa amekuwa akizungumzia kuhusu changamoto za bandari zetu ikiwemo kutokuwa na mifumo ya TEHAMA ya bandari ya kisasa na inayosomana na mifumo mengine kama vile ya mamlaka ya mapato yani TRA, hali inayosababisha kutokuwa na udhibiti wa kutosha katika kukusanya mapato ya nchi. Ndugu waandishi wa habari, itakumbukwa pia hata mgogoro uliojitokeza hivi karibuni wa wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo ulihusisha malalamiko kwa bandari zetu katika nyanja ya gharama na ufanisi, hali inayopelekea wafanyabiashara hao aidha kupitisha kwa gharama kubwa bidhaa zao katika bandari zetu au kutumia bidhaa zinazosafirishwa na nchi shindani. Hivyo, kupitia ushirikiano ulioanzishwa na serikali katika maeneo ya bandari, changamoto hii inaenda kumalizika na kwa kuwa na huduma shindani za bandari na himilivu kwa wafanyabiashara. Ndugu waandishi wa habari, naomba pia kuchukua fursa hii kueleza utaratibu wa makubaliano ambayo serikali yetu inaingia na serikali ya Dubai ili sote tuelewe vizuri kwa lengo la kupunguza upotoshaji na kuondosha kabisa. Lakini pia utaratibu huu wa makubaliano unahusisha hatua kubwa tatu ambazo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni makubaliano baina ya serikali na serikali ambayo kitaalamu wenyewe wanaita intergovernmental agreement. Ya pili ni mkataba wa nchi mwenyeji ambayo wenyewe kitaalamu wanaita host government agreement. Na ya tatu ni mikataba mahsusi ya utekelezaji wa huduma ambao ni definitive agreement, concession or service level agreement. Hivyo kwa sasa tuko kwenye hatua ya kwanza ya makubaliano baina ya serikali mbili. Makubaliano hayo yana mawanda mapana sana, yani wide scope ya maeneo ya mashirikiano baina ya serikali mbili.
Kufuatia kuridhiwa kwa azimio na Bunge, serikali itaendelea na hatua ya pili ya kuandaa mkataba wa nchi mwenyeji na baadaye mikataba mahsusi ya utekelezaji wa utoaji wa huduma, uboreshaji, uendelezaji wa huduma za bandari. Ni katika mikataba ya utekelezaji wa masuala ya maeneo mahsusi ambayo pande mbili zitakubaliana kushirikiana. Kiwango cha uwekezaji kitakachowekezwa, muda wa mikataba, mapato ya TPA, vigezo na viashiria vya utendaji, wajibu wa pande mbili na masuala mengine yote mahsusi ya mkataba yatafafanuliwa. Ndugu waandishi wa habari, dhumuni la mkataba wa IGA ni kuweka misingi wa kuanzisha majadiliano baina ya serikali na mwekezaji ili kuwezesha kukubaliana maeneo mahsusi ya ushirikiano na kuingia mikataba ya nchi mwenyeji, yani host government agreement kama nilivyoeleza, na mikataba mingine ya utekelezaji. Ili kwenda kwenye utekelezaji wa maeneo ya ushirikiano, ni lazima mikataba ya HGA iandaliwe na itaingiwa baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya DP World, na baadaye mikataba mahususi ya miradi ambayo itasainiwa baina ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania na kampuni ya DP World itakayoanzishwa Tanzania. Hivyo nasisitiza kuwa kampuni ya DP World haiwezi kuja Tanzania na kuanza kufanya kazi kupitia mkataba wa IGA kama ambavyo imekuwa ikipoteshwa na baadhi ya watu. Ndugu waandishi wa habari, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kikao chake kilichofanyika tarehe 10 ya mwezi wa 6 2023, pamoja na kupitisha kuridhia mkataba wa IGA, limetoa pia elimu ya kutosha kuhusu upotoshaji ambao umekuwa ukifanywa na baadhi ya watu kwa sababu ambazo wanazifahamu wao wenyewe. Baadhi ya maeneo ambayo yalipotoshwa ni muda wa mkataba husika. Bandari zetu zote zinakabidhiwa kwa serikali ya Dubai na kampuni ya DP World. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania inakufa. Bandari ya Dar es Salaam inakabidhiwa kwa serikali ya Dubai. Usalama na ulinzi wa bandari unakabidhiwa kwa wawekezaji pamoja wazawa kupoteza ajira. Ndugu waandishi wa habari, hayo yote yaliyoelezwa hapo juu ni upotoshaji na uchochezi, na ufafanuzi wake ni kama ifuatavyo. Moja, sheria ya iliyoanzishwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania inaipa TPA jukumu la kumiliki, kusimamia, kuendesha na kuendeleza bandari nchini. Hivyo kwa mujibu wa sheria ya kuanzishwa kwake, na itabaki kuwa hivyo hata pale ambapo kutakuwa na wawekezaji katika baadhi ya maeneo ya bandari. Sheria hiyo inaipa TPA uwezo wa kuingia mikataba ya kukasimu majukumu yake pamoja na jukumu la kusimamia mikataba inayoingiwa. Hivyo TPA itaendelea kuwepo na kutekeleza majukumu yake kisheria pamoja na kufanya shughuli za bandari. Pili, kuhusiana na upotoshaji kuwa mkataba unagawa maeneo yote ya bandari, mawanda ya mkataba wa IGA yameainisha maeneo ambayo pande mbili yanaweza kushirikiana kwa kuzingatia mapendekezo ya uwekezaji yatakayowasilishwa na mwekezaji, kujadiliwa na Tanzania na kukubaliana kwa pamoja kupitia mikataba ya nchi mwenyeji na mikataba ya utekelezaji ambayo bado haijaandaliwa. Tatu, kuhusu jukumu la ulinzi na usalama, mkataba wa IGA umeeleza bayana kwa eneo hilo halitakuwa na pande zote na imeelekeza kuwa mikataba itakayofuata baina ya IGA iainishe bayana mipango ya ulinzi na usalama. Hivyo naomba kusisitiza kuwa kama nchi tuna uzoefu katika eneo hili katika bandari zetu kupitia uwekezaji wa sekta binafsi ambao umewahi kufanyika katika bandari yetu. Tatu, kuhusu muda wa mkataba. Mkataba huu utabaki kuwa hai hadi pale itakapotokea moja ya mambo makubwa mawili: kuisha kwa muda wa mikataba ya nchi mwenyeji na mkataba ya miradi, au kusitishwa kwa shughuli za uwekezaji nchini. Hivyo, naomba kufafanua kuwa mkataba wa iga ni mkataba mama ambao unaweka misingi na haki za uingiaji wa mkataba ya mikataba ya nchi mwenyeji na mikataba ya miradi. Hivyo muda wake unategemea mikataba inayofuata ili kuipa uhai na kulinda mikataba hiyo. Tano, kuhusu ajira kwa wazawa. Mkataba wa iga umeeleza bayana kuhusu mikataba itakayosainiwa ya utekelezaji wa miradi ni lazima iainishe mipango wa ushirikishwaji wa wazawa katika utekelezaji wa mradi husika, majukumu ya kijamii, uendelezaji wa ajira zilizopo, kutoa ajira mpya kwa Watanzania na kuwapatia mafunzo kuhusiana na utekelezaji wa miradi husika. Ndugu waandishi wa habari, naomba ifahamike kwamba jitihada zote na hatua ambazo zinachukuliwa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Mahiri Msomi, Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuvutia uwekezaji nchini, hususan kwenye maeneo ya bandari nchini, zinalenga kumaliza changamoto za muda mrefu ikiwemo ucheleweshaji wa meli, mizigo na kukosekana kwa ufanisi katika bandari zetu ambako kumekuwa kukichangia katika kuzorotesha sekta zingine na kupunguza msisimko wa shughuli nyingi za kiuchumi nchini. Ndugu waandishi wa habari, naomba pia kutumia fursa hii tena kuomba umma kupuuza upotoshaji unaofanyika kwa sababu hauna nia njema kwa serikali, watumiaji wa bandari zetu na wananchi wote wa Tanzania. Upotoshaji huu unalenga kudhoofisha juhudi za serikali katika kuvutia uwekezaji, kuongeza fursa za ajira pamoja na kufungua fursa za kiuchumi zenye manufaa katika sekta nyingi ikiwemo ya usafirishaji, uzalishaji, viwanda, afya na elimu. Ndugu waandishi wa habari, aidha, kwa nia ya dhati kabisa nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuamini sisi vijana katika nafasi mbalimbali ndani ya serikali yetu. Mimi Mohamed Ali Kawaida, kwa niaba ya vijana wote nchini na kuahidi kuwa sisi kama vijana, imani yake kwetu sio fursa bali ni deni linalotutaka sisi tumlipe kwa kufanya kazi kwa bidii zote na kutenda haki kwa nafasi alizotuamini. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kuwa vijana tuko makini na imara kwa ajili ya kujenga taifa letu la Tanzania, chama chetu kwa wakati wa muda wote. Lakini mwisho kabisa kabisa, ndugu waandishi wa habari, tupo katika karne ya 21. Katika karne ya 21 kumetokea baadhi ya viongozi bado wanazungumza mambo makubwa matatu ambayo ni adui mno kwa jamii yetu ya Kitanzania, lakini ni adui mno kwa malengo yetu kama Watanzania, lakini ni adui mno kwa manufaa yetu kama Watanzania, ambayo ni dini, ukabila na mambo mengine yanayohusiana na ubaguzi wa sisi Watanzania. Niwaombe sana ndugu Watanzania wenzangu na waandishi wa habari, mfikishe elimu hii kwa jamii husika. Yoyote yule anayetugawa kwa sababu ya mambo haya, hatupaswi kumchekea wala kumwangalia. Ni lazima sote tumpinge kwa vikali na kwa kauli moja. Na tunasema sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana tunawakemea wale wote ambao wanaleta kauli za ubaguzi katika nchi ambayo inaongozwa na katiba na kanuni katika karne hii ya 21. Mara baada ya kuwazungumza hayo, niendelee kuwashukuru sana